Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Mzee Benjamin William Mkapa, Rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Mzee Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Abdulrahman Omar Kinana, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Katibu wa Itikadi na Siasa Chama cha Mapinduzi, Mzee Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mama Warioba, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Seif Sefue, Mzee Salim Ahmed Salim, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee George Kahama maarufu Sir George, mzee wetu mwasisi wa kabineti ya kwanza kabisa ya Tanganyika, Mheshimiwa Waziri Asha Rose Migiro wa Katiba na Sheria, Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa, Katibu Mkuu Chadema, Mama Fatma Karume, Mama Tunu Pinda, Mama Frederick Sumaye, Mama Gertrude Mongella, Mama Kate Kamba, Katibu Mkuu Jumuiya ya Wanawake Chama cha Mapinduzi, mbunge mstaafu Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Adam Marwa, Mheshimiwa Nimrod Mkono, mbunge wa jimbo la Butiama, Mheshimiwa Mzee Philemon Mgaya, IGP mstaafu na mkuu wa mkoa wa Tabora mstaafu, Mheshimiwa Vincent Nyerere, mbunge wa jimbo la Musoma mjini, ndugu waliofiwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Wote mnaonizidi umri, shikamoo. Wazee, shikamoo. Asante, nashukuru. Nakushukuruni sana kwanza nikiri kwamba tumefarijika sana leo mumeweza kuja kushiriki na sisi katika msiba huu uliotupata wa ndugu yetu John Guido Nyerere, mtoto wa nne wa kuzaa wa marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mniruhusu tu kidogo kabla ya kusoma niseme kwamba miaka 15, karibia miaka 16 sasa, ifikapo Oktoba, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alitoka. Aliacha mjane Mama Maria Nyerere na watoto wanane. Kuanzia juzi majira ya saa 1 kasorobo jioni, wale watoto hatuko wanane tena, sasa tuko saba. Tuko saba. Niseme tu haraka, kaka yetu wa kwanza Andrew sasa hivi yuko Butiama, anatusubiri wale ambao tutaweza kushiriki pamoja kwa maandalizi ya pale kijijini Butiama nyumbani. Dada yetu wa pili Anna ametangulia, tulikuwa naye jana, lakini ametangulia leo asubuhi naye kwenda kuungana na kaka yetu mkubwa Andrew Nyerere pale Butiama. Kaka yetu wa tatu Magige tuko naye hapa. Wa nne ndio huyu John ambaye ametoka ametangulia mbele ya haki. Watano ndio mimi ambaye nimebahatika mbele yenu leo kusoma wasifu wake. Wa sita maarufu Madaraka Nyerere, kwa wale wanaosoma gazeti huwa kila wakati analeta from Butiama, nadhani kila wiki mara moja. Yeye yuko Butiama anasimamia maandalizi ya ya kaburi ambalo tutamweka kaka yetu John aweze kupumzika. Wa saba Rosemary Nyerere, yeye ameondoka leo na dada yetu Anna kwenda kutangulia Butiama, wanakwenda kumsubiri. Wa nane Pauleta Nyerere yupo, tupo naye hapa pale alipo. Ingekuwa tuko kwenye sherehe ningesimama, ningesema hebu simama upungie, lakini tuko kwenye msiba, Mungu atusaidie. Wasifu wa John, historia yake ya kuzaliwa kwake. Niweke utangulizi kwamba marehemu alikuwa mwanajeshi. Sasa kuna namba nitazisema hapa, maana tunapokuwa katika jeshi huwa kuna namba. Sasa unapomtaja mwanajeshi unataja na zile namba zake. Marehemu MT 15874 afisa kadeti John Guido Nyerere alizaliwa tarehe 18 mwaka 1957 katika kijiji cha Komuge, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Elimu. Alianza elimu ya msingi mwaka 1964 katika shule ya Arusha School mkoani Arusha na St. Joseph jijini Dar es Salaam na kumalizia elimu ya msingi mwaka 1971. Alifanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 1972 shule ya sekondari ya Tambaza ya jijini Dar es Salaam na Mazengo Dodoma na kuhitimu mwaka 1975. Kazi na ajira. Marehemu John Guido Nyerere alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 20 Julai 1974. Akiwa jeshini alihudhuria kozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na urubani wa ndege za kivita ambapo alihitimu mwaka 1977 nchini China. Baada ya kurudi nyumbani nchini, alipangwa kufanya kazi katika kikosi cha ndege za vita cha Ngerengere kilichopo mkoani Morogoro, ambapo alifanya kazi kwa weledi mkubwa hadi alipoamua kuacha jeshi kwa hiari yake mwenyewe tarehe 4 ya mwezi Mei 1979. Baada ya kuacha jeshi, aliendelea na shughuli yake binafsi zikiwemo shughuli za kilimo, ambapo mwaka 1984 alijiunga na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sariwon nchini Korea Kaskazini na kuhitimu mwaka 1985. Kuugua. Kutokana na kusumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu, jitihada za matibabu zilifanyika kila wakati hospitali za ndani na nje ya nchi. Baada ya matibabu alifanikiwa kupata nafuu, akarejea nyumbani kwao hapa Msasani. Lakini ghafla hali yake ikabadilika na familia yake kuamua kumpeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo alilazwa. Pamoja na jitihada za madaktari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha wanaokoa uhai wake zilishindikana na kufikiwa na umauti kwa kufariki dunia tarehe 9 mwezi wa 5 2015 hapo hospitalini Muhimbili. Ndoa na familia. Marehemu ameacha mke na watoto 8 na wajukuu. Shukrani. Familia ya marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi, wananchi pamoja na madaktari wote kwa kushiriki bega kwa bega na familia tangu kuugua kwa marehemu John Nyerere hadi kifo chake. Familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatoa shukrani za kipekee kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Itakumbukwa baba wa taifa ni amiri jeshi mkuu wa jeshi hilo mstaafu. Wanajeshi hawa wamekuwa wakimkumbuka, na itakumbukwa kwamba nyumba yake baada ya kustaafu ilijengwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Leo hii tumewahi kupata msiba wa mtoto wake marehemu huyu, na tulianzia hapa hapa. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walitusaidia hapa kama hema, chakula na kumsafirisha mtoto wa marehemu. Leo hii baba wa mtoto yule wa marehemu naye ni marehemu. Wenzetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wako hapa, tunashirikiana nao, na kesho wametoa ndege ya kumsafirisha kwenda Dar. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awabariki nyote kwa msaada wenu. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, isipokuwa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya katika kazi zenu. Mwenyezi Mungu aipumzishe kwa amani roho ya marehemu John Nyerere